Mtazamaji wa Kitenge TV, hapa ni Mto Ng'ombe. Mto huu unatenganisha kati ya Mwananyamala Kisiwani na Magomeni Makuti B, na lengo la kufika hapa ni kuja kusikiza kero za wananchi wa hapa ambao wanasema kwamba kuna nyumba ipo karibu kabisa na mto huu lakini haijalipwa pesa, lakini kuna nyumba iko mbali na mfereji huu lakini pesa imelipwa. Maswali wananchi wanajiuliza ni kwa nini? Na ndio maana James Jamal JJ kutoka Kitenge TV nimefika hapa na mpiga picha wangu Pizo Wida, tumekuja hapa kujua nini tatizo. Tuwasikilize wananchi wa hapa. Wewe ni mwananchi wa eneo hili, pengine tuelezee nini kinaendelea hapa. Tumeweza kuona malalamiko mengi kama nyinyi wananchi,
Mimi hapa naitwa Mwatumba Baila, mjumbe msaidizi katika eneo hili. Kilichotuleta hapa kutokana na mfereji Mto Ng'ombe unavyojengwa, kuna nyumba ambayo iko karibu kabisa na mfereji na imekaa kihatari hatari, hata mtoto anaweza akazunguka huko nyuma akaporochoka akaingia huko. Madai ya mwenye nyumba hii hajamaliziwa pesa yake kulipwa. Sasa sisi kama wananchi tunataka mfereji wetu ujengwe vile ulivyoplaniwa tangu zamani, yani uende usipinde. Kinachotuumiza sisi hapa, umefika kwenye hili eneo hili hapa mfereji umepinda. Ndio maana tuko hapa tangu juzi, leo tuna siku ya tatu. Tunataka tujue kitu gani hapa kinachoendelea. Hatupati jibu sahihi. Huyu kama haki yake hajapewa, basi na apewe.
ungetamani ujumbe huu nani umfikie?
Umfikie hata Mama Samia Suluhu, wa viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa waje walione ili ujumbe utapofika nao wajaribu basi kushuka ili sisi tutoe ili tatizo ishakuwa tatizo huku kwetu.
Kwamba kuna mtu yuko mbali kalipwa pesa, wa karibu hajalipwa pesa, mnashangaa hata nyinyi.
Ndio wambali alipo huyu wa karibu wa mfereji asilipo hela yake kwa sababu gani?
Kuna nyumba nyingi unaona hii? Yaani huyu amelipwa. Kuna nyumba ilikuwepo hapa na amelipwa, lakini ile nyumba iko mferejini kabisa hajalipwa. Sasa sielewi hapa kuna kitu gani kilichotokea, ambao sisi ndo wananchi tunaoishi huku, na kutokana tuna adha nyingi tunayoipata kutokana na mafuriko ya huku. Lakini baadhi kuna nyumba nyingine zimeachwa mtu hajalipwa haki yake, na kuna nyumba nyingine ziko nje kabisa wamelipwa na wameshaondoka. Kuna baadhi ya viongozi na wakandarasi walikuja kupima hapa. Sasa inawezekana hao wakandarasi wakati wanapima, ina maana kwamba hii nyumba hakuiona kama itakuja kuleta athari, na kuna baadhi wengine walikuwepo ndani kabisa wamelipwa huku, wamepewa hela zao na wameondoka, lakini yeye akaa hajalipwa hela. Huyu bwana kalipwa vyumba viwili tu, hali ya kwamba hii nyumba ilikuwa inatakiwa iondoke yote.
Mimi ni Godfrey Shirima, mimi ndio mwenye nyumba hii. Mwanzo kabisa wakati wanapita kwa ajili ya kulipa watu kuwalipa fidia, walipita makundi tofauti tofauti, walipima hii nyumba yote kwamba itaondoka kwa maelekezo. Mimi nilivyokwenda kule, nilikwenda kwa ajili ya kujua dhumuni la hii nyumba yangu kwamba hii nyumba imepimwa yote, lakini kilichotoka kimetoka kitu kingine tofauti. Ukiangalia vipimo na ukiangalia na jinsi nyumba ilivyokatwa, walikwenda kubadilika, wakaenda kukata vyumba viwili, wakasema kwamba oh, hivi vyumba vingine viwili tukivihitaji tutakulipa. Lakini baadaye mimi mwenyewe nikawaambia, mbona mwanzo mlinisainisha nyumba yote, imekuwaje? Yule mheshimiwa akaniambia, kama vipi we andika barua iende kwa mkurugenzi. Nikaandika barua ikaenda kwa mkurugenzi. Ilivyofika kwa mkurugenzi ikarudi majibu yake kwamba walisema kweli wamekiri wameiona barua, lakini walinielekeza niende kwa wasimamizi wakubwa ambaye ni pamoja na huyu bwana Tungaraza. Umeona? Mimi nikaenda nikamfuata Tungaraza, nikamueleza juu ya hii nyumba yangu hapa. Tungaraza akaniambia, wewe bwana, pale inabidi uondoe tu vyumba viwili, ingawaje walipima kimakosa, ila tutatuma tena watu wengine waje wahakiki malalamiko yako. Wakaja wapimaji wakaja wakapima tena, wakaja wakasema ni kweli hii nyumba inatakiwa iondoke yote. Umeona? Wakati huo wenzangu mimi wa mbele yangu wameshalipwa tayari, wameondoka, mimi nimebaki mwenyewe. Baadaye nilivyokuwa nafuatilia nikawa napewa majibu tu mafupi mafupi, bana wewe swala lako linashughulikiwa, swala lako linashughulikiwa.